Ona tetesi kwamba Morice Abraham kiungo wenu ya Simba amehusishwa kwenda pande wa pili. Nyie mashabiki mmelipokeaje hilo? Maana dirisha dogo ndo hilo limekaribia kufunguliwa.
Ni mchezaji ana uwezo wa kucheza timu yoyote. Inaweza akacheza Yanga kwa sababu Shabalala alicheza Simba akaenda kucheza Yanga. Ila protocol zifuatwe.
Protocol gani?
Yaani sheria za kimpira zifuatwe.
Vipi?
Aje wakae mezani. Waongee na sisi. Sio wa kwanza Yanga kumtaka. No, no.
Mko tayari kumtoa?
Hey, listen to me. Sio wa kwanza Yanga kumtaka. Sio wa kwanza Yanga yani sio Yanga wa kwanza kumtaka Morice Abraham. Yanga sio wa kwanza.
Kwa kuna wengine.
Walikuja Man City hapa kumtaka Morice Abraham. Sikiliza, usikimbie sasa. Walikuja Man City hapa kumtaka Morice Abraham.
Man City hao Guardiola.
Sikiliza, toka hapa dau. Watugee nani ule? Nani ule?
Haaland.
Haaland, na nilikwambiaga watugee Haaland, watugee na bilioni 3.
Na Foden.
Wakashindwa. Sasa kama Yanga wana mchezaji wa design Haaland wa kubadilishana naye sisi, sawa. Ila kama akitugea Pacome atugee na bilioni 5.
Pacome na bilioni 5 amemchukua Morris.
Tutawapa Morice Abraham kwa roho safi. Hawana mchezaji wa kufanisha na Haaland. Kwa hiyo ili tuwape Morice Abraham, watupe ule Pacome kwa kiwango chake kile na B5.
Kumbe mnamtamani Pacome?
Haya, thamani ya Morice Abraham nimekwambia thamani yake. Thamani ya Morice Abraham, Pacome na B5 watuletee sisi. Wakitugia tutaachia protocol. Nimekwambia Morice Abraham ni mchezaji ana uwezo wa kucheza timu yoyote. Ana uwezo wa kucheza Yanga, Simba, si Mtibwa, wapi wapi. Lakini yupo kwenye timu anaitumikia kimkataba. Kama wanamtaka waje mezani shekhe.
Kwa kama Man City wameshinda wataweza?
Wao waje, si wanamtaka. Si wameutaka utaka waje. Wakutane na mzigo wa mwiba huo. Yeah.
Bwana mimi nashukuru.
Poa poa.
Engineer Hersi ni kama ameenda kwenye kongamano la vilabu la ni FIFA, na inaonekana kama watu wanasema kama ameikejeli Simba, kuambia Simba bwana kama wana mtifuano hawaelewani. Labda una kauli gani juu ya ile Engineer Hersi kwenda kuwachongoa?
Namuomba Murtaza Mangungu aende FIFA kwa ajili ya kumshtaki Engineer Hersi.
He.
Yaani naomba.
Jamaa, Yesu amezungumza kama mwenyekiti wa
Nisikilize. Kama angekuwa na nia nzuri ya kwenda kuizungumza Simba kule, kwenda kuivua Simba nguo kule. Kama kweli alikuwa na nia nzuri, tofauti na hata tunavyotafsiri, angekuja kwanza huku Simba.
kwani amevua nguo?
Nisikilize. Angekuja kuwahoji viongozi wa Simba. Nyinyi Simba shida yenu nini? Mna shida gani? Mbona hapate mwongozo? Labda nitolee mfano. Ikitokea mjumbe mtaani, kuna familia ina mgogoro, hawezi kwenda tu kuongea nje. Lazima akaulize kwanza ndani, mna shida gani? Ili apewe feedback. Inawezekana ndo maisha yao wamezoea, ndo maisha yao, ndo mapenzi yao kupigana ngumi.
Lakini mbona kama aliongea
Nisikilize. Inawezekana ndo mapenzi yao, ndio ya familia kupigana. Kwa hiyo labda si ndo maisha yetu, mpira wetu upo hivyo, lazima tugombane. Unajuaje? Unaenda kuthibitisha eti kuna mgogoro, unaweka klipu zetu. Ni kuikosea heshima Simba.
kama Mangungu akashtaki.
Halitakiwa aje Engineer Hersi, Simba mna shida gani? Tumueleze bwana, sisi shida yetu hii na hii. Au bwana ndo maisha yetu si hapo hivyo. Kuliko kuchukua majukumu kwenda kuivua nguo Simba. Unajua nyinyi mnaona kitu cha kawaida, lakini kitendo cha kwenda kuistate Simba kama klabu yenye mgogoro, unaenda kuiumiza Simba kiuchumi. Je, kama kuna wawekezaji duniani wanakuja taka kuwekeza Simba, watekeza kwenye timu yenye mgogoro? Tunamaanisha kwamba hapa kaikosea Simba. Kuna wawekezaji wapo Ulaya, kwa sababu Diadora shahidi kaenda kuwathibitishia kwamba nimewekeza Simba, nimetengeneza jezi, nimeuza jezi nyingi. Anaweza akasaishi makampuni nyingine waje wawekeze. Leo hii unaenda kusema eti klabu zenye mgogoro una mention na Simba ikiwemo. Je, huyo mwekezaji labda Emirates atakaje atie mzigo Simba, atakuja kuweka kwenye klabu yenye mgogoro? Uchumi. Hapa tunachukua kitu cha kawaida, ndio maana tunasema engineer tuombe msamaha, au mwenyekiti Murtaza Mangungu achukue hatua. Achukue hatua, tena sio hatua, hatua kali achukue kwa kwenda kuizofisha Simba. This is competition, tunasema competition of business. Do you understand the competition of business?
Umeanza.
Utaalamu huo. Wewe umekimbia magari ya njano.
Ushindani wa kibiashara.
This is the competition of business. Umeelewa? Huu ni ushindani wa kibiashara. Anatumia cheo chake kwenda kuua biashara ya Simba, kwenda kuua brand ya Simba. Watu wanashindwa kuiangalia kiundani. Unapenda kustate kwamba Simba ina mgogoro, unaua brand ya Simba, unaua biashara za Simba. This is the competition of business. Utaalamu huo.
Mmecharuka.
Sisi tunacheka cheka tu, tunacheka cheka. Yanga wanaenda kuiua brand ya Simba, tukawachekea. Mangungu aende akamshtaki FIFA.
Kwa nini Mangungu?
Aende, si ndo mwenyekiti wa Simba? Aende katika zile tunasema economic court.
Aenda kashtaki economic court, unazijua mahakama za uchumi hizo, aenda kaishtaki kule. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru Mandala.
Sawa.